Hapa ndani kuna viwanda tulivyowatia moyo watu wakaanzisha viwanda vya kutengeneza mifuko mbadala, hiyo non woven, sawa? Na watu wameitikia wanafanya hivyo na wameanzisha viwanda. Mbaya zaidi, mkiruhusu ikaingia ambayo haina lebo, haijulikani, inakuja kuingia kwenye hili soko, hawa wanaozalisha ndani hawapati market. Lakini la pili, huyu ambaye mfuko wake hauna lebo utarejelezwaje? Yaani tunaweza tukamchukuaje akawa accountable katika kuwajibika kuhakikisha kwamba ama anaikusanya au anaiteketeza au anairejeleza? Unampataje kama hauna lebo? Kwa hiyo mifuko yote iliyoko huko sokoni ambaye haina haina address, haijulikani ni ya nani, inatuletea matatizo makubwa. Kwa hiyo hata wenzetu majirani wanaweza wakaingiza mifuko hapo kwa kupitia magendo, ikaingia kwenye soko. Serikali ikakosa mapato, lakini na viwanda vya hapa ndani vikafa. Kwa hiyo na hawa nao, hiyo mifuko iliyoko sokoni ambaye haina lebo, haijakidhi vigezo vya 70 GSM, haijulikani imetoka wapi, haijulikani nani msambazaji, haijulikani nani ameingiza sokoni, na yenyewe inatoa siku 14 isionekane. Na ikionekana tutaichoma moto.